Haya, tutulie. Oe.
Mr. Speaker,
Mambo ya bandit hatukubali Nairobi. Sawa, okay. Haya. I'll give you. Yes. Sawa. Nawaona. Si tutulie bwana, tuokoe masaa. Tuokoe masaa jameni. Sawa.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hapa tuambiane ukweli Mr. Speaker, na mimi napenda kusema ukweli. Mr. Speaker, ile kitu imevunja hii nchi ni ubinafsi na usangwenya na commercial activist. Usangwenya, ubinafsi na commercial activist ndio kitu inaiua hii nchi. Those are the problem, nothing else. Na mimi nasemanga kabila ni ngapi? Ni mbili. Hii town imegawanyika, maskini unakaa chini, tajiri anakaa huku juu. Ukigonjeka unapelekwa Kenyatta. Ule tajiri anapelekwa wapi? Nairobi Hospital. Vile vile ukikufa tena unateremshwa unapelekwa wapi? City Mortuary. Hii side nyingine inakuanga gani? Lee Funeral Home. Hakuna pale mnapatana. Na tena ukikufa wewe unawekwa Mbukinya mpaka Kakamega ama Siaya juu. Uhewe na kuchapa pa, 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 pa. Kama wewe ni wa Central unawekwa pale Tea Room kwa hizo matatu pa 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 pa, pa paka wapi? Lakini huyu tajiri anawekwa kwa gari yake special inaitwa Hasi ama Wilson Airport, imkimbize wapi? The other time wakati Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa na upinzani 2013, wakati mtoto wa Raila Amolo Odinga alikufa aliweka kwa nini? Kwa helikopta ya Kenya kama mnakumbuka vizuri. Lakini mfuasi wa Raila hakuweka kwa hiyo helikopta. Tunachanganga hapa, tunachanga mpaka wengine tunashindwa sasa. Kama sisi bandu Baluya tunataka tusike huu mtu hapa nini? Mizimu yake sitatusumbua. Tunatesekanga sana. Iko shida, there is a problem somewhere. Tuko na shida. Mr. Speaker, hii serikali mimi nalaumu mtu anaitwa Raymond Omolo. PS. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na control kila kitu, hatungefika hapa hivi. Na advisors wa president wamefikisha hii kitu hapa hivi. Hakungekuwa na shida yote. Angejua kweli ground inasema aje, wananchi wanataka nini, ni nini wanataka. Unasikia? Lazima urudi kwa ground uone ni nini nasemaje. Na sisemi kusikiza ground ya DCP ule ya ule mkora. Mimi nasema kusikiza ground ya mwananchi ambaye anatawaliwa na William Samoei Ruto. Ninasema mwananchi ambaye anatawaliwa na nani? William Samoei Ruto, si propaganda ya DCP. Wakati tuongea hapa mambo ambayo yanatuhusu, mnitolee hapa Kalonzo, mnitolee Raila, mnitolee hizo takataka zote, mnitolee sijui mtu mwingine anaitwa nani? Matiang'i, mwingine mfanyabiashara anaitwanga nani huyu? Jimmy Wanjigi. Kwanza Jimmy Wanjigi huyu mtu ndiye alikuwa anachukua tenda kubwa kubwa hapo awali. Yeye ndiye alikuwa anakula tenda kubwa kubwa. Hii SGR shodi wake yenye ilifanyika, wenye walivunja, wenye waliharibu hii SGR ni watu gani? Sasa zile pesa yenye ilitumika ya stima wakaweka standard gauge. Watu walikula hiyo pesa ni watu gani? Ni Jimmy Wanjigi hawa. Ndio walikuwa wanapora nchi. Sasa hii wanakuja kusema ati serikali ni mbaya. Ati oh, Ruto amefanya hii, na wanawachukua hapa. Mtu wake yuko hapa na tunamjua vizuri sana. Alafu mnajidanganya ati mnakuja kukomboa nchi na kumbe mnasukuma agenda za Jimmy Wanjigi. Who is fooling who and who is a fool? Tuache upumbavu. Kama tumekuja kupigania nchi, tukue very genuine. Gen Z walienda kwa barabara na ni watoto wadogo, lakini hizi sura zenyu zenye naona nyinyi ni masangwenya. Busy body zenye zimekuwa hapa ati zinasema ati serikali ndiyo iliua watu, sijui kapeleka wapi. Hao ni watu wanacheza agenda za nini? Za Jimmy Wanjigi na Matiang'i na vitu na hizo takataka zote. Mimi wacha niwaambie ukweli. Mimi Ruto hata ananijua.
Mimi ni mfuasi wake, lakini wanamkosoa hapa na mnaonanga. Lakini wewe usijifanye ati uko hapa kurekebisha nchi na ili hali unasukuma agenda. Na mimi nilisema hapa, hata huyu Ruto anaweza toka tu, si tuko na katiba na framework. Tukamwambia bro, sasa penye amefika, hata sisi ni vijana wako kwa ground, lakini bro, hiyo achia vijana, achia tu vijana. Hii penye imekuja tunaku advise achana nayo. Lakini mimi sitamuadvise awachane nayo kama unaniletea mtu kama ati Gachagua. Gachagua kutoka kwa hii serikali ilikuwa shida. Walimpeleka pale parliament, akaenda akajitetea, akakimbia akaenda kotini. Kutoka kotini akaona inamsungusha, akaomba msamaha, akasema mnisamee nibaki kwa hii serikali. Hakuomba msamaha. Alitolewa kwa serikali kama paka yenye ameshikilia gunia. Sasa kama hii serikali yenye alikuwa amekatalia ndani, mbona akitoka nje anasema ni mbaya? Who is fooling who and who is a fool? Tuache upumbavu. Alafu tunadanganyana hapa. Sasa tumefanya maandamano mpaka intruders wameingia ndani, nchi inachomeka. Bwana, wacha niwaambie, hii kitu ambayo tunacheza naye hapa ni mbaya. Uliza Mburundi, uliza mtu kutoka Central Africa Republic, uliza DRC Congo, uliza hii Somalia, Sierra Leone, South Sudan. South Sudan, their first democratic right to demonstrate ilikuwa pale Nyayo Stadium under the watch of Mwai Kibaki. Watu wa Somalia, kura yao ya kwanza ya democracy ilikuwa pale Kasarani 205 under the watch of Mwai Kibaki. Watu hawa nini wa Burundi hawa ndio wapate peace. Nani Uhuru Muigai Kenyatta mwezi wa pili 2022 aliwakalisha pale wapi? Safari Park Hotel. Akawaongelesha. Ndio naona saa hizo nchi saa hii pia zimeanza kuendelea. Lakini my friend, ile siku utajipata kwa nchi ya mtu ati wewe ni refugee. Kwanza Mtanzania, hawa ndio wa Kenya wale walikuwa na ujuaji mwingi hawa. Hivi sasa wamekosa makao, waingia huku kwa bana. My friend, to be a refugee, to be a refugee, whatever you are playing with it hapa. Alafu mnasema ati mnatafuta justice na kumbe nyuma yenu ni Gachagua, ni Matiang'i, Kalonzo, sura za kawaida, viatu za kawaida tumezoea kwa street. You are killing this nation. You are killing this nation. Mimi Ruto wangu sijakataa, ni mfuasi wangu, lakini naweza mwambia pahali imefika, achana nao vijana wachukue. Lakini kama nyinyi mmekuja na hizo sarakasi za DCP, Alafu nasema tumtabadilisha nchi, mimi siko hapo. Leo acha nikufe na Asanteni.
Anaitwa General Isa Bakari. Thank you. Wacha tusikie SG wetu, wacha tusikie.